Naitwa Charles Mwakipesile, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli leo ndugu zangu wanahabari, tumekuwa katika historia mpya ya kwanza kabisa tangu kuanzishwa kwa historia ya nchi yetu ya Tanzania, na niseme hata kuanza kwa chama chetu cha Mapinduzi, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tena ameweka rekodi ya kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi kuasisi uendeshaji wa mkutano kidigitali, mkutano mkubwa kabisa wa kitaifa, kwa maana kwamba kikao cha juu kabisa cha Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa utaratibu wa katiba yetu. Leo kwa mara kwanza mwenyekiti wetu ameendesha kikao kwa mfumo wa kidigitali, kwa maana kwamba mimi kama sisi wajumbe kutoka Mbeya mjini tumekutana kwenye ofisi yetu ya Mbeya mjini ambapo tumeweza kuendesha mkutano mzuri kabisa ambao mwenyekiti wetu ameendesha mkutano ambao ulikuwa umeitwa mahususi kwa ajili ya kufanya mabadiliko madogo kwenye katiba yetu kuhusiana na namna upatikanaji wa wagombea hususani wa ubunge na kufanya mabadiliko eneo hilo. Kwa hakika imekuwa ni mkutano mzuri sana wenye mafanikio makubwa. Tumetumia mfumo wa digitali, lakini tumekuwa na mawasiliano mazuri. Ametupa uhuru wa kuongea, karibu wilaya zote zimetaja wakati wa matokeo. Kwa hakika mimi nasema wakati rais wetu anatamba duniani kote na Afrika kwa kuwa rais bora kabisa na mwenyekiti bora kusimamia chama kikubwa ambacho mpaka sasa kinaongoza nchi, kwa maana ya kuongoza kuwa champion katika sekta ya maendeleo, sekta mbalimbali kwa maana ya afya, miundo mbinu. Amefanya vizuri sana na ndicho kilichopelekea hata mwezi wa kwanza tukasema mitano tena kwa ajili yake. Sasa leo hii ameasisi mfumo mpya kabisa kwamba chama kinaweza kusimamia demokrasia, kwa maana kwamba kamati kuu ingeliweza kukasimu madaraka ya jukumu hili, lakini akasema kwamba tumeona hapana, tutoe nafasi kwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa zaidi ya 1900 na kushiriki mkutano kwa njia ya kidigitali na kushiriki mabadiliko madogo haya. Ameonyesha moyo mkubwa sana wa kushirikisha Watanzania wengi na wanachama wengi, na kwa hakika mkutano umekwenda vizuri na tumeumaliza. Tulianza saa 2, tumeweza kumaliza kwa uzuri sana. Hili ni jambo ambalo rais wetu ameendelea kujenga heshima kubwa kwa Watanzania, lakini pia kwa mfano bora hata kwa vyama vya siasa duniani kote, kwamba kikao kimoja kisiweze kuchukua majukumu ya kikao kingine. Ameheshimu matakwa ya katiba yanayosema kwamba waamuzi wa mabadiliko ya katiba itakuwa ni mkutano mkuu taifa. Kwa hiyo na miezi michache iliyopita tulikutana Dodoma kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kuingiza kipengele kwamba mikutano inaweza kuendeshwa kidigitali inapotokea kuna jambo la dharura. Na yeye ameona kabisa tuna siku chache kuingia kwenye uchaguzi, akaona itendee haki katiba kuita mkutano mkuu ambao tumeweza kufanya kwa njia ya kidigitali. Imekuwa ni maendeleo makubwa sana ambayo kila wajumbe imekuwa ni furaha kubwa, imekuwa ni amani na kuimarisha upendo katika nchi yetu.